DJ,
DJ DJ
DJ, play some, play some.
ame
Yeah. Oh, unajua nini? Inawezekana kama kuna vikao vingi sana ila kuna kikao cha kamati kusema kikao kikao.
kikao cha kamati kuu, cha kamati kuu, cha kamati kuu, cha kamati kuu, cha kamati kuu,
Oya kikao kikao. Sema kikao kikao. Oya kika kika cha kamati kusema kika kika cha kamati ku.
cha kamati kuu,
Oya kika ka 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 cha kamati ku kikao kikao.
cha kamati kuu kuu, cha kamati kuu.
Oya kiburi cha Unju ni kiburi kweli.
Oya, Wakuria huwa sio poa,
Nimeamini, nimeamini. Nimeamini. Yaani kwamba oya kaamua kutulia kwa sababu nyinyi mnachokifanya anakiangalia. Anajua kabisa anatakiwa na yeye achangie.
lakini ameuchuna tu. Hiyo ni moja kati ya sifa Wakuria ambayo mimi naijua sana. Anyway, Wakuria siku hizi wamekuwa ni sawasawa tu na Wachaga na makabila mengine, kwa sababu wanapenda pesa kuliko chochote kile.
Of course. Weka pesa baba.
Yani wanapenda pesa, labda Mkuria atapenda pesa, ugali maharage asubuhi na panga na ganja pia.
Asa, pango umelekaje hapo? Limeingiaje?
Si ndio si leo.
Au ndo vita ni vita?
Wakuria watu.
Hakuna. Haya, wewe unafikiri matukio yote yanayoripotiwa huko watu wameuana kwenye wote ni Wakuria? Kuna wengine Wazaramo tu.
Bwana, tuko na NIKKI MBISHI, Baba Malcolm, Unju.
Yeah. Unju kabisa.
Jia, jia, jia.
Huyu hapa anasema bana, kipande cha DRC Congo Lubumbashi na ufuatilia kama noma na msubiri mtaalam Baba Malcolm.
Ndio, kashafika.
Yeye jina lake kidogo limenichanganya, lakini katikati kuna Othman Malamwa. Lakini pia nani nani sijui sales kaandika niko hapa kusubiri hiyo interview ya kinyama na Unju, maana mwana ni mnyama sana. Lakini Samir Mswahili anasema Ankosogi mzee wa kunyemelea namba, Niki akifika niulizie tuliokuwepo nje mzigo wa katiba tunaweza kuupata vipi? Nilimuuliza ila huenda kuiona message yangu. Asante. Lakini trending movie review amesema Unju bin Unuki, lakini Sadi Suleiman amesema Unju bin Unuki pia. Hivyo hao ni ndugu zetu ambao wanaangalia live hivi sasa YouTube.
Sasa kwa taarifa pia sisi hatufanyi interview leo.
Sisi hatufanye interview kwa sababu tunapiga story, tunataka kujua vizuri sana album ya Katiba Mpya.
Leo tunapiga tu story. Tunasoga. Of course.
Unju, hongera kwanza, mimi nimesikiliza album nzima.
Ai, shukran sana mzee.
Sikujua kama unaweza pia ukawa ni mwanasiasa kwenye maisha yako. Yaani sikuwahi kutegemea kiukweli kabisa kwenye kitu ambacho nimesikia. Nimesikiza ngoma zote, lakini asilimia kubwa sana kuna vitu ambavyo
Kwenye ratings 1 to 10?
inawezekana ikawa ni 70 ama 80.
Okay.
Japokuwa kuna ngoma za mapenzi kiaina,
1 to
Yeah.
kuna vitu vingine vya kimaisha.
100 by the way.
By the way, mimi nimependa ngoma ya Corporate kwa sababu ni ngoma ambayo mimi inanihusu moja kwa moja.
Hiyo ndio watu wengi tunadili nao hao, lazima itakuhusu na uhusike.
Yeye imenihusu moja kwa moja. Ile ngoma mimi nimeipenda na sijataka hata kusikiliza verse ya pili. Verse ya kwanza tu kabisa.
Wewe moja ikakutosha.
Yaani verse ya kwanza imeshanitosha kwa sababu mieyusho ya watu wale, watu wengi sana wanaijua.
Je.
Lakini nikawa natamani sasa kujua baada ya kuwa nimesikiliza kwamba baada ya wale corporate sasa wenyewe kuwa wamesikiliza album na ile ngoma ya corporate ambayo iko ni track number 10 by the way kwenye album.
Si ni sanaa sasa?
Yeah. Au corporate kwa mtu ambaye labda ni msikilizaji afu ajui ni watu wa aina gani, na baada ya kuwa wamesikiliza ngoma unadhani wataendelea kukupa deals?
Sasa hiyo ndio itawasanua zaidi wajue kwamba tunayahitaji hayo madili na kulipwa kwa wakati, hatuhitaji ties zile wanazotuonyeshia onyeshia kwenye maeneo ya starehe nini nini. Nikwambie, unakuwaje na mshikaji wako au washikaji zako ma corporate, labda mameneja masoko wa mabenki wa makampuni ya vinywaji ya simu nini nini, alafu mnaishia tu kunywa pombe, lakini ukienda kuwapa proposal wanakuambia kila siku bado ipo kwenye settlement. Tunaifuatilia, tunaifuatilia, lakini kila siku mnakutana kwa ajili ya kufanya starehe.
Au anakwambia mwanangu mimi tutafanya kitu.
Sasa tutafanya kitu mwanangu.
Tutafanya. Wewe nina jambo langu.
Hakuna kusindikizana kwenye utajiri bwana. Tufaidike wote. Sio mmoja mpotezee mwenzie muda kwa ajili ya
Utasikia Niki huko kwenye mipango yangu unajua.
au washakutana nao wamenichosha mimi bwana wewe.
Mipango gani? Unadhani Niki kwa sababu ni kati ya wasanii ambao unajua mna elimu pia kichwani. Unadhani ma corporate Ni kitu gani unadhani ni nchi yetu tu au hata kwa huko nje na yenyewe iko hivi?
Nafikiri ni Uafrika.
Ni Afrika.
Yaani unajua Uafrika mpaka mtu akikuletea ugumu, yani kwa mfano ukishakuta hii ndio ofisi yangu, mimi ndio in charge. Yaani wewe unapokuja mimi nikupe msaada, nikikuletea ule usumbufu usumbufu, labda sijui ndio inanifanya niwe professional sana au nionekane mimi ndio namiliki sana ofisi au vipi, ni ushamba tu. Mimi nafikiri mtu akija kuomba msaada kwenye ofisi yako ukamsaidia haraka haraka kwa wakati akaondoka, wewe utakuwa professional zaidi kuliko ukisema kwamba eti umzungushe zungushe mtu ndio uonekane wewe mjanja. Sio kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri huo uzito uzito huo ni sisi ngozi nyeusi.
Okay.
Asili yetu na jasiri ya asili.
Jamani, tuna preview album ya NIKKI MBISHI ambayo inaitwa Katiba Mpya. Album imetoka hivi sasa, kuna watu walishafanya pre-order au sio bana?
Yeah.
Lakini hivi sasa pia Nikki anauza yeye mwenyewe.
Yeah.
Tutazungumza mambo yote muweze kujua mnaipata vipi. Siku zote kilio chetu. Yaani tunatamani tumuone Nikki amekuja hapa aseme jamani, mpaka sasa hivi watu milioni 1 Wamenunua, au sio?
Wamenunua. Copy.
Kwa hiyo yeye Nikki akipanda leo hii, maana msanii mwingine anayefikiria kufanya album na yeye anasema da, kumbe inawezekana, inampa nguvu.
Inampa nguvu. Kama kopi milioni 1 zimeenda.
Yeah, basi naye anasema bwana, mimi hata nikiuza 100,000 fresh tu.
Ni fresh.
Kama Nikki kafika milioni, mimi nifike 100,000. Ene tuna mengi sana ya kuzungumza. Mimi naomba tuionje kwanza hii.
Yeah.
Corporate, au sio?
Yeah.
Yuko na Belle 9. Kwa nini hakuwa msanii mwingine kwenye hii ngoma? Kuwa featured ukaona ni Belle 9?
Belle unajua ni hip hop yani. Yaani unajua ukiangalia watu wangu ni hata kama wanaimba lakini bado ni wana hip hop. Ukiangalia muziki wanaosikiliza, aina zao, kampani za watu wanaopenda kukaa nao, akili zao zinavyofanya kazi na hisia zao pia. Na ukizingatia Belle 9 nilifanya naye kazi kwenye albamu ya kwanza, nikaja nikafanya naye kazi kwenye albamu yangu ya nne, sijui Samagoli, na sasa hivi yupo tena Umeshaona?
kwenye mixtape alisikika.
Alafu pia licha ya ubora wake na uwezo wake ni mtu ambaye one call away, yani ukimwambia tuna ratiba leo akuzungushi zungushi kama masuperstar walivyo.
Yaani Belle superstar lakini hazungushi.
Wala
By the way ni hip hop sana Belle.
Ndio hip hop.
Sawa, tunasikiliza Corporate na naomba sitazima mic.
Yeah.
Sitazima mic, tuwe free nazo, au sio eh?
Yeah, of course.
Hii hapa. Eh bwana, ni track namba 10 kwenye album ya Katiba Mpya.
Black Ninja amehusika kwenye production.
Cheer, cheer.
Aye.
Kizubando imetoka eti. Siko hapa juu ya kufoka beti, niko hapa juu ya business, so biko wala soka bet. Hawa jamaa wanaweza kukupea madness, hawalipi kwa wakati
na wanajua wewe ni jobless.
Unaishi kwa imani jobless, una hata address. Malipo 90 days, kazi sha deliver nonsense. Mnategemea hapo kati mtaishi vipi? Kusapoti harakati ya mshiriki. Daily mpo Masaki, samaki samaki, kidimbwi bichi. Lazima nitaona tu mziki haulipi. Yeah, corporate anakuitia pombe, mwamba unagonga crate anakuitishia ng'ombe, kumbe tais kwa mademu aonekane mtu wa maana, we pamoja na hiyo fame uwe chawa kawa mama. Utasikia oi unju uko pande gani bro? Mi mwanao wa kuitwa Kingo, niko Mbeya Carnival, niko na machizi fulani toka Mererani njoo na machata mix up hapa mezani, so ukifika unakuta mavitozi na vinjunga, visendo na visoksi na mapozi ya kipunga. Sio wote though, wengine ni magentlemen watakwambia
ile voice bado iko kwa settlement.
Yeah.
Shout out kwa Madiga Jamoga, au sio? Belle 9, Belle 9, all the way from Morogoro. Black Ninja, Sija.
Noma sana.
Eh, yani uondo utaki kufika hadi mwisho.
Oh. Masterpiece,
Watatuzoea vibaya.
Watazoea vibaya, watu wanaweza wasinunue album yote kama umesikia hapa. Ah, hiyo ngoma inaitwa Corporate.
Cooperate.
Na nimependa jinsi ambavyo kwenye album imeandikwa. Imeandikwa Kiswahili.
Kiswahili.
Yeah, imeandikwa Kiswahili.
Sasa unajua kuna mzee wa commercial, mzee wa alafu kuna mzee wa commercial. Yaani kuna commercial na commercial ya kukomesha, alafu kuna commercial ya commerce biashara. Sasa hao ni macorporate wakikopa waleti.
Wakikopa waleti. Anyway, by the way ni album ya 7 ya NIKKI MBISHI.
Yep.
Yeah, ni album ya 6 lakini project ya 7.
Ah, project ya 7.
Ni mixtape.
Okay, sawa.
Kuna kitu nimeona pia NIKKI MBISHI kuna baadhi ya ngoma pia ka produce yeye.
Yeah, ngoma tatu
Inspiration hiyo imetokea wapi?
Tumekuwa kwenye mazingira, ukiacha tu kwamba na mimi fani yangu nilosomea ni mambo ya kompyuta hayo. Siwezi kuwa namiliki kompyuta afu na mimi ni artist afu na ni engineer wa kompyuta afu sijaweka FL Studio. Alafu mnashinda mazingira ya studio, tumeanza kurekodi muda mrefu kidogo, unakaa pale na producer, tumekaa kina Ludigo, tumekaa kina Duke, nani, watu wengi. Kwa hiyo Ndio kuka yani ukikaa Kota sio kwamba utakuwa mwanajeshi, lakini mambo fulani hivi ya kijeshi madogo madogo unajua hata ukipita getini hauwezi ukapigwa mkwara kama yule mtu ambaye hajaingia kabisa jeshini. Ushaelewa?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tuliacquire hizo knowledge na skills kutoka kwenye mazingira tuliokaa, kwa sababu yanaendana na hizo shughuli pia.
Haina noma, yeah.
Bwana, Roma ana ngoma yake inaitwa Nipeni Maua Yangu.
Kabisa.
Na ngoma imeenda dakika nyingi, lakini ngoma imeenda, watu
Imeondoka.
Na imeenda, imeenda na imeenda.
wameielewa. Imeenda kweli, yani imeenda. Sasa mimi nilivyo
Unaelewa, oh, ngoja mbwa, unaelewa hiyo imeenda ya Niki.
Imeenda na imeenda.
Yani kwamba imeshasaulika tayari.
Ah, watu washasahau.
Wabongo siku hizi ndio hivi inavyokuwa.
Sasa imekuja yule mama bigi yule.
Sasa Mama Bigi ametokea amemaliza mchongo.
Kapoteza watu. Nice.
Bwana, kwenye album ya Katiba Mpya kuna sketi ambayo inaitwa Sitaki Maua Yenu. Nimejaribu kusikia nikakuta hadi sauti yangu ipo na Daboy ipo, nikasema vipi sasa hii?
Yeah, noma hiyo.
Imekuwaje the industry mndani?
Sio mchezo mule ndani.
Nikasikia pia sauti za watu wengine wa media, sauti ya Sugu mule ndani,
Yeah. Yeah.
Ma legend wengi.
ma legend wengi wengi wakikukubali.
Yeah.
Lakini ukashukuru, ukashukuru, afu mwishoni hautaki tena hayo maua.
Hapa katikati bwana, ukiangalia kwenye trending hizi kwenye mitandao, shout out kwa maniga wa kazi, si unajua mzee wa kuligalambua anytime. Kulikuwa mara sijui watu wanaposti sijui top 10 yake, hawa ndio wasanii wangu, na yani kulikuwa na hizo trending za hivyo. Si ndio? Wengine anaona huyu anastahili sana, huyu apewe hiki, huyu afanye hivi, afanye hivi. Sasa mimi nimekaa nimejaribu kusikiliza kama hiyo, ukisikiza unasikia kina J Mo, kina Sugu, kina J nani, nyie wenyewe mpo mule ndani. Umeshaona? Ile ni upendo na heshima, au sio?
Yeah. Yeah.
Ambayo haipimwi kwa maua. Ndio maana nikasema baada ya yale yote mliosikia wale jamaa waliongea kuhusu mimi, sitaki maua yenu. Hiyo hiyo mliosema ndio inanitosha, ndio heshima na upendo ulionyesha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sihitaji maua.
Maua baki nayo.
Maua yanaweza kawa hata fake, unaweza kumpelekea hata mpenzi wako huu afu kaondoka tu akalitia kibiliti akalichoma. Sasa maua ya nini?
Yeah.
Umeshaona? Kwa hiyo upendo na heshima vipimwi kwa maua.
Bwana,
Maua, of course.
Yeah.
sawa, kuna ngoma inaitwa Urafiki wa Maslahi.
Maslahi.
Kweli kabisa. Zamani kulikuwa na moyo fulani ambao ulikuwa kama ni moyo fulani dhaifu hivi. Mimi nilikuwa najikuta sana kwenye matatizo ya watu.
Too soft.
Kwa sababu yeah, ndio hiyo love, yani unaona unajitoa kwa ajili ya watu, watu wanaona wewe unajipendekeza.
Yeah, yani unajitoa kwa ajili ya watu, lakini wewe likikukuta, ukijikuta
Yeah.
Unakuwa peke yako.
likikukuta unakuwa peke yako. So time ilifika na mimi nikaanza
Una step back.
yani ukinicheki nitakucheki, au nicheki sikucheki.
Unaona?
Yani nikaanza hizo. Baada ya kuja kusikiliza hii ngoma, kwanza nikaja nikagundua kinachoimbwa ndio kile kile ambacho mimi nachokiona, au si bwana?
Yeah.
Lakini nikapenda pia featuring ambayo imefanyika. Kufika kwenye verse ya JCB nikaanza kusema mbona JCB sasa kama ametoka nje ya mada?
Inakuwaje?
Lakini bwana JCB naye akaja karudi ndani ya mada fresh kabisa. So nimeenjoy.
Kakaa kwenye reli.
Tutaizungumza hii ngoma vizuri, Nick ataielezea baada ya kuwa tumeisikia japo kidogo, au si ndivyo?
Of course. Black Ninja once again kwenye mchongo.
BBC once again.
You get it? Yo, one thing incredible.
Hazijazimwa eh?
Urafiki wa maslahi au sio? Unju. Unakuwa wale ambao JCB. Yani mnakuwa kipindi cha Jax, kipindi cha good time nini ndio. You know what I'm saying? Mnathaminiana sio?
Yeah. Ukipunguzwa pungua, kupiga simu ovyo unasumbua, unajua.
Ovyo unazingua, kifupi unasumbua. Watu wana mambo maana songa kimpango wako we, kila hatua dua, tambua ya kuwa sio kila dafu unaweza fua.
Mambo yao ndio maana wameuchubua. Hatua dua, sio kila dafu unaweza fua, hata simu kunyanyua, wanaona unarusha simu za mua,
Namba yako haishawishi hata simu kunyanyua, ndio maana washiki wanaona unarusha simu za mua, watakuhitaji sehemu ambayo ina faida kwao, wakuchoreshe mwisho wa siku wanufaike wao.
ina faida kwao. Aha.
Michongo ya uongo utaidiwa, mkeo shemela ukiwapa mgongo unasalitiwa, wanampakia mkongo na kesho anajisifia, unapigwa madongo eti huwezi kumuhudumia.
Mgongo unasalitiwa, pia huwezi kumhudumia
Maneno ya shombo, ngozi nyeusi bwana kwa mtima nyongo, ushikaji gani ushawi kuombeana tu yaende komba, wazee wa ndele jambo dogo tu,
timanyo. Aha. Mbio kwa bibi wanakuombea mafanikio, ila sio uwazidi
mafanikio ila sio wazidi. Wengine hawataki hata ufanikiwe kabisa, kwa ya master singa singa, oya msituharibie kanisa.
kabisa. Oya, msituharibie kanisa.
Cheki, marafiki gani msio na kusudi la ukweli la kumfunza rafiki awe na husda ya heri ya kujijenga, Ajengeke awe ni fursa kwa wengi, wakuja hampendi utaratibu mpya hauendi, kwa kuwa napenda ukubwa wa kutunzwa na chenchi, kufunzwa na ubeti ni zoezi ka kukuzwa na jeshi.
One day incredible,
Wangapi tataka tushuke mweze inuka mufeki, kanichuza nikatambua sifa zenu kukejeli. Sasa nani mshindi nikichagua hamchezi, mshabagua kishenzi kama lugha mnautambua hamnani nisikize. Natambulika na wanaonijua kiukweli, mambo ambayo nimepitia amenifunza kuwa na usemi, vitendo dhidi ya maneno, vigezo dhidi ya
Bwana sime hapo inatosha.
Hiyo inatosha.
malengo, sio michezo, ni vielelezo dhidi ya maelezo.
JCB watamsikia wakinunua hapo.
JCB mtamsikia mkinunua album, au sio?
Jesus come back.
Yeah.
Yeah, Jacob Makala. Bwana Manyakube amewakilishwa vizuri sana.
Kubi in the building, you know what I'm saying?
Yeah.
Hamna kesi, hamna deni.
Manyakubi yani tumewakilishwa vizuri sana.
Kabisa,
Yeah.
Dabo nitakusimulia baadaye kuhusiana na Nyakubi.
kabisa. Na story ya Nyakubi eh?
Nyakubi.
Kirefu chake ni nini nitakwambia.
Itabidi umwambie hata yeah.
Alafu nikichukia zaidi nitaisimulia hata hapa hapa.
Nyakubi.
Ila inabidi nitafute tafsida nyingi sana ili tuende.
Yeah.
Sawa, moja kati ya ngoma ambayo mimi pia inasababisha angalau leo hii nilipe chochote Niki ni hii hapa ambayo imepita, au sio?
Yeah.
Yeah.
Unalipa kabla.
Mimi tayari album nayo
Of course.
Huo habari anayo.
alishanitumia.
Of course. Kwa hiyo unalipa kabisa yani.
Bwana, mwamala huu hapa kutoka kwa Soggy Doggy, tuko live.
Yeah.
Yeah man.
Kashalipia kwake.
Kabisa.
Yeah, ni muhimu tu support.
Safi.
Yeah man.
Huwa tunaita mradi.
Yeah.
Mradi by the way.
Mradi.
Yeah.
Huu ni mradi wa Unju, mradi unaitwa Katiba Mpya na
Yeah.
Of course.
sasa hivi upo huko.
Yeah.
Ushatapakaa.
Uliniambia kuhusiana na yule mwana.
Yeah, by the way, wakati tuna share, unajua kuna mtu akasema, let me check kupitia WhatsApp. Huyo ni DM, akasema bana, kwa sababu si mko na Unju leo. Aha, ngoja nimcheki hapa, ngoja nimcheki. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba tuko live kupitia YouTube channel ya Mjini FM. Nenda pale usisahau kusubscribe.
Yes.
Tuko na Unju na swala kubwa tunapitia mradi wa Unju, au sio bana?
Yeah. Unajua watu washazoea kusema project, lakini project Kiswahili chake ndio mradi.
Ni mradi, tuko hapa hapa.
Mradi Ni sawa sana photocopy kuwa nakala.
Tena copy ndio nakala, photocopy ina maana yake tena nyingine.
Bana huyu anasema NIKKI MBISHI the best hip hop artist in Tanzania. Nakubali sana kwa misimamo yake huyo mwamba. Kifupi natamani nipate hiyo album. Huyo anaitwa Robi Jiwe kutoka Mbondole njia 4.
Njia nne.
Yeah.
Huyu jamaa anasema hivi, "Eyo the boy, ni aje mzee, naona leo utakuwa na mwanetu NIKKI MBISHI. Mimi nina swali moja kwake, ana mpango upi na fans ambao amini kama mimi ambaye nili pre-order album ya Katiba Mpya around mwezi Machi 2023, siku kadhaa kabla ya birthday yake, na hadi sasa sijafanikiwa kuipata, na nilimcheki WhatsApp kwa kumkumbusha hakujibu. Anaitwa Fungaeli huyu jamaa."
Ah, huyo naye amechelewa sana. Yaani mpaka amekuja huku kusema huku. Sasa yeye usichoke, yani anachojua funga heli. Kuna kitu kinaitwa last in first out, kuna kitu kinaitwa first out last in, ya hizo. Yaani unaweza ukawa wewe ndio wa kwanza kuingia ndani ukawa wa mwisho kuhudumiwa.
Wa kwanza alafu mwisho kutoka.
Alafu wenzako wakaingia sasa hivi na sasa hivi wakaingia. Ndio maana ile azima jamvi kabla hawajaomba wenzako. Kila siku nasisitiza bwana Fungaeli, kama sijakutumia album huwezi kumwambia Daboy wala Sogi, sio album zake, mimi ndo nitakaye kupa.
Yeah.
Njoo nikumbushe mimi bwana, nililipia, usichoke, ni haki yako. Kwa hiyo sasa eti wewe ulitumaga mwezi wa 3 mpaka leo hii watu wanaendelea kununua, wanafanya miamala, eti nakumbuka wewe tu, wewe tu. Ah, brother funga heri, bora nifungie hiyo heri yenyewe sasa.
Haiwezekani, haiwezekani. Bana mcheki tena Niki bana.
Bwana.
Wewe ncheki yani si ni ya kwako.
Yeah.
Watu wengi yani NIKKI MBISHI ni mmoja anayeuzia vitu watu wengi.
Yeah.
Na wewe ni mmoja katika wale wengi, siwezi kukumbuka wote hata ungekuwa wewe yani. Ehe, ndio hivyo.
Huwezi kumbuka.
Sio kwamba nauza kwa system, au ukituma ndo nakurushia. Si kwamba kuna system yangu ni automatic system kwamba eti sasa unapolipa tu pap na yeye imeingia. Ah, funga heli, stuka.
Noma.
Henry Kibingi anasema time ya mwana alienda viral na Mchina Unju na kukubali Ukonga stand up.
Chia chia.
Sadi Suleiman anasema tunawapata kutoka South Africa, lakini Hatibu Abubakar anasema oyo Unju corporate hu.
Oi. Uf.
Mimi natamani nijue kuhusiana na yule jamaa mmoja alisema watu sasa ambao wako nje ya nchi.
Yeah.
Kuna mtu aliuliza kama mtu yuko South Africa sasa na
Kama hao wako South Africa.
Ai, sasa ngoja nitaonyeshea mfano.
album anatamani.
Kwa mfano hapa nimeona Brian Haule hapa Ngoma Nagwa. Huyu yuko Marekani na anakupa bongo mara nyingine, lakini hata akiwa Marekani kazi zangu anazipata. Alafu mimi naomba niwaambie watu mnaosema mko nje, nje ya sayari ambako hata satellite labda haipo au nje ya universe au wapi.
Yaani hao nje wanamaanisha nje ipi? Kwa sababu siku hizi means za kutuma pesa popote pale duniani zipo.
Of course.
Mitandao ya simu, makampuni ya simu yana huduma hizo za kifedha. Email zipo, Instagram, sijui Telegram, sijui kila kitu kipo. Imagine mtu anakuja anaona kabisa tangazo lako na amelisoma ni la Kiswahili linaeleweka, alafu anakuja kwambia naipataje? Yani anakuja kuuliza naipataje wakati kashalipata mimi. Yani ni usumbufu kusema ukweli. Ndio biashara tunafanya, lakini swali la nalipiaje? Kwa hiyo mimi nimwambie haya, bonyeza nyota hapo hivyo, ingiza namba hiyo. Hata kutuma hela tu hujui. We mama yako unamtumiaga vipi hela mpaka mimi uniulize hela natumaje?
Rhetorical question.
Ah, bwana, maswali ya kiwaki hayo bwana, tuvumiliane. Ukija kuuliza swali la hivyo nitakuchana kwanza, afu ndo nitakupa huduma. Ina maana wewe ukitaka kutumia ndugu zako hela unatumaje?
Mkuria huyo. Ene huyu anasema strictly hip hop.
Vita ni vita. Yeah, strictly.
Unju, Zohan, Baba Malcolm, Utingo, Jogoo, Sharks Toppers, NIKKI MBISHI kutokea Ukonga Moshba.
Shato basi baba popa. Yeah.
Ndio.
Mzima imesimama, anaitwa Ruben Kanda Maalum Kiwandani.
Kiwandani.
Bwana, yani unajua Nikki anaiwekaga Ukonga mabegani afa anakimbia nayo.
Safi.
Yeah,
Yeah.
Kuna ngoma inaitwa Namba Unaisoma.
represent sisi.
Ni nini ambacho tunazungumza humo ndani?
Namba unaisoma kwamba hatunywi sumu hatujinyongi, unajua. Alafu namba si inasomeka. Kwa hiyo kwenye namba kuisoma utaona kwamba humo nimeongelea jinsi yani ule msoto ule waya unaokula ule ndio namba pale unaisoma sasa. Umeshaona? Kwa hiyo licha ya hiyo namba unayoisoma hiyo, lakini namba ya Unju pia unaisoma. Sijui kama unaelewa, kuna kusoma kwa maana ule msoto unaopitia, lakini pia mimi unanisoma hii namba unaisoma inavyosomeka.
Okay. So unaniona?
Ndio maana ya hivyo. Na hiyo ni moja kati ya production ambayo nimefanya mimi mwenyewe
Yeah, mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
pia. Yeah.
Sawa, tukaisikiliza kiduchu na yenyewe.
Yeah.
Tunarejea.
Hai. Yo, yo, katiba mpya is out now.
Yeah. Unju. El Pollo Loco.
Everywhere.
I'm going crazy. El Pollo Loco. Binunuki chata. I don't need to show you loco.
I don't need to show you logo.
Nipo kwenye mojo, shivo kwenye dojo, nipo West rap peleka business hizo kwenye blojo.
Na kukazia unadhani labda nitakukatia.
Na kukazia unadhani labda nitakukatia.
Akuoe nani kwa hizo chafu tabia.
Akuoe nani kwa hizo chafu tabia? Unajifanya mtukufu, kumbe mtukutu, unaonekana mtu mzima, usivunge mtu nusu. Mayuda Iskarioti, mtuzuge mtubusu, nikija disturb peace mseme Unju msumbufu, kwa moyo mkunjufu bila kinyongo, miso mzee wa kufluku kama mpira wa kibongo.
Mseme Unju msumbufu.
Maskani naunga bukubuku, sina michongo, kwa miguu tukutuku, utalizwa kimombo. Don't fake the funk, I'm taking the country, I'm a rap cat, paka rap better check on Acha nibuni ndo wige, ukalete wenge kama umepigwa ngumi ndo ige.
Better check on Young D.
Piga kwanza ngumu alafu hiyo dumi
Ndoige.
Ndio ije.
ndo ije. Nadhani kudumisha utamaduni so easy. Wanatulalia kiuchumi kwa malipo yao duni, wachukue 7,000 ubaki na 3,000 kwenye 10,000.
Kwenye 10,000.
Hiyo haikuumi, tubaki na uchawa tuna ukunguni, vumbi miguuni, sababu ya usawa ni amza kanuni.
Yeah. Aha.
Kama namba
Unaisoma namba.
Wanauliza hiyo chorus nani? Naambia mimi mwenyewe.
Ah?
Sasa itafute album ya Katiba Mpya, track namba 6, namba
Hajui kwamba
Yeah, of course.
8 kumradhi.
Namba, yeah. Namba unaisoma.
Ndio namba unaisoma.
Ka produce mwenyewe Nikki Mbishi.
Na chorus
Ni yeye mwenyewe.
kila kitu, yani ni full track mzee, kuanzia vocals nini.
Oh, navuta picha ya sijui nikajua mbongo flavor mmoja hivyo kuimba imba ni ni noma sana.
Hizo zinaitwaga njaa. Zinaitwaga njaa, yani unaweza ukafanya chochote njaa ikiwa imekunani, ikiwa imekubamba.
Bruce Lee alisema be water my friend. Kiweka kwenye kombe cha blue maji yanakuwa ya blue, kiweka njano yanakuwa ya njano.
Noma sana.
Ni break fupi tuna naam.
Sema production kali sana.
Yeah, production kali.
Yeah.
Yeah.
Na kiukweli kama mtu hajawahi kusikia kama Nikki ana produce, unaweza ukashangaa, hiyo iwezaje?
Ukizingatia na Mpwa wewe mwenyewe pia ni producer na unajua productions zinavyokuwa kwa kuirate hii, unajua kama umesema tu nice.
Yeah.
Oya, goma la kwenda kwa sababu ni mdundo kweli, hiyo ni hip hop.
Yeah.
Yeah man.
Mdundo unaenda.
Haina mambo mengi. Yeah. Hip Hop Friday tuko na NIKKI MBISHI, majina kibao au sio?
Na leo tunaipiga kibishibishi kitofauti kidogo na ambavyo kwa sababu inabidi tuzungumze kuhusiana na hii album.
So different. Yeah, katiba mpya.
Kama sisi hatutazungumza ina maana hatuwezi kueleweka.
Yeah, kabisa.
Nikki, kuna ngoma nimesikiliza. Najaribu kukumbuka vizuri, najaribu kukumbuka
Ipi hiyo?
track namba 8.
Unazungumzia namba unaisoma. Tushaipiga.
Yeah. Mbele mbele umezungumza kuhusiana na umezidisha sana media ambazo content, maudhui na nini nini.
Na una
Vitu gani vinakukata steam, yani ukiwa unasikiliza maredio yetu ama kuangalia TV, vitu gani vinakukata steam?
Ama content zetu.
Kwenye content kwanza mi waga na doubt sana accountability, tuseme ni uadilifu, sijui uweledi au maadili ya kazi ya media.
Weledi.
Umesha ndo weledi unaita eh. Kwa hiyo mi naamini kabisa kuna shule ambazo zipo kwa ajili ya hii kazi. Unajua siku hizi mtu ukiwa tu unaweza kuongea ongea tu kidogo kidogo,
Mike hiyo hapo.
Yeah.
mic hapa, una kikamera chako na wewe umeshafungua zako Kanyigo TV.
Media.
Ushanielewa, Bukoba huko kwenu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninakwazika pale ninapoona kwanza mtu anakuja kunihoji au anakuja kunifanyia interview leo, alafu yani yeye hana details za kunihusu mimi. Yani unajua mtu unapokwenda kwenye interview, mtu hata anayekuhoji mwenyewe ana uwezo wa kukutambulisha wewe kabla hujajitambulisha. Bwana, leo tuko na fulani hivi na hivi, huyu alifanya hiki, yani anajua vitu kuhusu wewe.
Yeah.
Hata wewe mwenyewe ulioitwa unajiona, ah, hapa kweli nimekaribishwa na I feel welcome. Lakini sasa eti mtu anakuja kunihoji swali leo, yani interview leo, alafu unaniuliza mziki umeanza lini? Wewe ina maana toka YouTube ianze nilivyoanza kuhojiwa huko, hayo maswali nimejibu sehemu ngapi? Umeshindwa hata kugoogle, unakuja kuniuliza swali hilo leo. Umeshaona? Kwa hiyo ujanja, kuwa up to date current na kuwa na taarifa, au sio? Na weledi tu, matumizi mazuri ya lugha nini nini. Kuna mtu anakuja anakuhoji hiyo maswali, yani mfumo wake anakuuliza tu akushawishi kujibu. Mimi wengi nawafukuzaga. Naambia nyinyi mmeajiriwa, mko field. Mbona kama mnaletea watu wa field waje kunihoji hapa? Nikawafukuza, waiteni matrainer wenu ndio tuje kuhojiana.
Sawa.
Unakumbuka Chidi Benz anavokataga hizo.
Bwana unamzungumzaje Sogi? Sasa mtafute Sogi muulize
Mtafute Sogi akazungumza naye.
Sasa Sogi ndio aje kunihoji sasa, au
anajizungumziaje.
Kuna wasanii.
yeye Sogi ajielezee.
Unasikia kuna wasanii wako waingia kwenye game kwa sababu kupata mademu.
Nakumbuka
Kwa basi wapate mademu.
Wapate mademu. Wapate mademu.
kuna redio moja tulienda ilikuwa Moshi.
Yeah.
Ilikuwa na Dully Sykes. Yule mtangazaji akampiga swali la kwanza Dully akamcheki hajajibu. La pili akamwambia, "Oya bro, hem nenda kakae." Ananiambia mimi, "Hem nenda kakae pale unioji bwana, tuko nje ya muda."
You see?
Jamaa anajiuliza vipi?
Tuwai.
Sogi ni mtangazaji, anaweza kaniuliza vitu vya maana.
Yani
Hapa mimi naona mnanizingua. Do.
ukanjanja ukanjanja.
Msifanye hivyo sana.
Nikumbushe track namba 9 inaitwaje?
Namba 9 inaitwa Nani Aliyeturoga.
Sawa, NIKKI MBISHI nikisikiza nani aliyeturoga ni kama umezungumza sana vitu vya maadili.
Humu kuna kala moto pia.
Yeah, nini ambacho kilikutouch kuandika hivyo vitu na why Kala Moto na si msanii mwingine? Na je, unatamani Malcolm akikua aishi maisha yapi?
Mimi kwanza nijibu hiyo ya Malcolm au watoto wangu wote wakikua wengi
Tunatamani hawa kiume.
sawa. Hata wakina Nathan wakina nani hao sawa. Wakikua kwanza mimi sina mpango wa kumchagulia mtoto wangu yani yeye aje kuwa nani siku za baadaye, au sio? Kwa sababu hata mimi baba yangu inawezekana alikuwa nilipokuwa mdogo alikuwa ananiona mimi ni mtu fulani, lakini sasa hivi nimekuwa mtu mwingine, sio vile ambavyo yeye labda pengine alikuwa ana expect mimi nitakuwa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo watoto wangu mimi napenda waishi kwenye misingi ambayo inapendeza jamii kulingana na tamaduni wa jamii watokazo. Yeah, hicho ndio kitu ambacho mimi napenda, yani kwamba Africa, this is Africa, hii Tanzania, sisi ni watu hili, kabila letu hili, culture yetu hivi, yani bado wanaheshimu ile culture ya kwao bila kuacquire culture zingine za nje au kuigaiga ambako baadaye inaweza kaleta matokeo mabaya.
Yeah.
Yeah.
Mbwa.
Bado why Kala Moto kwenye
Yeah.
Aha, Kalamoto recently tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana.
nani?
Kalamoto kupigia simu hadi inaweza ikalipuka kwa sababu mnaongea kama masaa mawili hivi, umeona? Kwa hiyo tumezungumza sana. Mimi nilikuwepo pia kwenye albamu yake ile ya kwake yeye inaitwaje sijui ile.
Hiyo iliyopita.
Oh.
Yeah, iliyopita ya. Kwa hiyo nikaona okay, this time around kwa nini tusifanye kitu, kwa sababu hata project ilikuwa bado haijafungwa, nafasi zipo, umeshaona. Nikamtumia, uwezi amini, siku hiyo hiyo akawa amemaliza kila kitu. Alafu mimi napenda watu wa hivyo yani, ushanielewa, titi for tat, yani sharp eh.
Yuko sharp sana.
Kwa hiyo ndio it's a good chemistry kwa sababu yuko sharp kama mimi mwenyewe nilivyokuwa sharp.
Yeah, na nimezungumza pia kuhusiana na ulichokiimba. Maadili yanakuzingua kwa kiasi gani kwa sasa hivi?
Hapa katikati kumekuwa na ili wimbi hili sijui kupinga mambo ya jinsia moja nini nini, ime trend sana. Si kwamba hivyo vitu havikuwepo. Yeah, lakini kwa namna moja au nyingine ukiangalia sasa hivi kama wale watu ambao ndio wapo kwenye jamii hizo wameona, oh, kumbe kama tumepata utetezi hivi sasa hivi yale mambo sio ya kujificha tena, yanafanyika hadharani.
Hadharani.
Mimi hapa nilikuwa nafikiria kwamba hayo mambo yapo na alikuwa yanafanyika, ndio maana hata tulisikiaga kuishaitokea Sodoma na Gomora, si ndio?
Of course, of course.
Lakini hawakuwa wakipita kuhubiri kwamba kila mtu awe vile. It was a choice kwamba ukiamua kuwa vile sawa, ukiamua kushiriki kule sawa. Lakini sasa hivi sasa mpaka mitaala inataka itengenezwe kwamba iwe sheria. Yaani kwamba watu watakaopigana nao watakosa baadhi ya misaada, watafanya nini nini. Sio sera nzuri za kuendelea kuzihubiri. Alafu hilo swala unapozidi kuliongelea pia naona kama ndo tunalipa air time.
Unalipa airtime.
Kwani watu wasilipuuzie kama miaka ya nyuma walivyokuwa wanauchuna? Ushaona hivyo?
Mpwa, mkaguzi mkuu
Naam. Yes, CAG.
CAG. Alafu sasa kuna wa mtaa.
Yeah, yani
Mimi nataka nimuone kwa sababu mkaguzi mkuu wa serikali huwa anadili na sekta zake, unajua anadili huko, lakini huyu wa mtaa anadili
Mimi sasa ninapiga.
Sasa hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo iko kisiasa sana.
na mchongo gani? Yeah.
Na ukisikiliza mule ndani Nikki amehuzunishwa na mfano kwamba mkaguzi anaweza kaja akatoa nani yake kwamba bwana, tathmini yangu mimi nilivyoifanya sababu ni hizi.
Yeah. Sababu ndio hizi
Alafu baada ya pale
Mambo yamezima.
Yani kwamba magepu yapo na waliotia magepu wapo.
wapo, alafu inakuwa kimya.
Hapo unapigwa pini basi.
Yani ni moja kati ya ngoma ambazo nimesema pale mwanzo sikuwa nataraji kama Nikki anafahamu sana siasa hizo, anafuatilia hivyo vitu, lakini hii album ameni surprise kwa hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo imekuwa tofauti.
Yeah. Ambayo yenyewe ndo content hizo hapo.
Lakini turudi, maana watu wanaweza kadhani kwa watu wa mapenzi hivi wamesaulika sana. Kuna ngoma inaitwa Girl. Nimependa
Atani hapo yuko ndani. Yeah.
Hata
baadaye nimependa chorus yake.
yeah.
Anajua Atan.
Nimependa sana.
Sio chorus nitaka niimalize mimi mwenyewe ile natoka tu nikakuta hata nikasema hivi vipande sieki mimi, weka wewe. Na yeye mwenyewe alikuwa nimemtoa kwenye mood, alikuwa anaandika kazi yake. Da brother, utanichanganya, utanitoa kwenye hizi melody, kumbe hakuna, maliza hii, hiyo ndio itakuja.
Hapo endelea jingine.
Mimi naomba tuisikilize nayo kiduchu sana.
Yeah.
Au tutarudi.
Hapa ipi?
Hiyo Girl ni track namba 6 kwenye album.
Yeah, girl, okay. Akiwa na Atan by the way. Of course. Na yeah, namba 6 Black Ninja pia amehusika.
Yeah, Black Ninja man.
Yeah. Mradi katiba
Uh-huh. Yeah.
Piru mpya.
Girl, I wanna tell you something. Wendo, kila kitu kwangu, wengine nothing. You know, I wanna tell you something. Kila kitu kwangu, wengine nothing. Woman, you know you're not lucky, I'm blessed, yes. Hata kama unitaki, so case fresh, radio siski, TV zimeni jinsi ulivyo sexy, ukinipa sisemi, umenishika kishenzi, umepikwa kizenji, umeiva uringi na hizo sifa uzipendi, wanakumendea na mafisi mato wanakumezea, hawana nia watakuchezea. Kaisari mpotezee, hii dunia ni ya unju, ukija nisaliti nitalia kwa uchungu, kwako nitatulia bila udhia wala gubu, hao wapita njia watakuachia hata wadudu wa UTI wakuvue chupi wai hivi ukinai wao wavae shera suti tai, alafu sisi ndio tubaki kuibana
Chi.
Bana.
day has come, alafu na muku kinyama.
Na muku kinyama G.
Yeah.
I wanna tell you something. Wendo, kila kitu kwangu, wengine nothing.
Nothing.
You know, I wanna tell you something.
Yo.
Kila kitu kwangu, wengine nothing.
Wale walipie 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 walipie.
Inabidi muitafute album au sio?
Hiyo verse ya pili hiyo.
Abiria, akwambia abiria wanachunga mzigo, huyu mtoto ni super kiela, yani mpunga mzito.
Yeah. Nimenani ni moja kati ya ngoma kiukweli ambazo nimependa.
Yeah.
Mimi binafsi nimependa.
Alafu hiyo mpwa unatulia zako geto, sauti moja juu. Ndio huyo mtoto sasa ndio yuko pale.
Ndio yuko pale.
Unajua
Mbona kama umesahau na kilevi pia kiko pembeni.
hiyo as usual. Pai.
Pale. Na chenyewe kipo.
Constant hiyo.
Bana, bata liwe bata.
Muhimu.
Sawa, tuna dakika 8 ambazo zimesalia, lakini bado kuna ngoma moja nyingine nataka tu preview. Kisha baada ya hapo mimi natamani tu Tuambiane jinsi ambavyo watu wengine wanaipata, maana si kila mtu ana namba yako na sio kila mtu pia anajua
Yeah, kweli.
Bana Mpwa, mi naomba nizitaje haraka haraka kwanza wakati yeah, nataja na playlist Yeah, naitaja yote ili wajue mpaka hapa tulipo tumezicheza ngapi, au sio?
Instagram yako. Uzita so yote. Sawa.
Oya, intro, kuna intro hapo ambayo ina radio tuning, then imekuwa produced na Black Ninja, lakini namba 2 inaitwa Jiandae.
By the way, hiyo sijaipenda hiyo intro ya kifala kabisa.
Hiyo intro.
Yaani yule mjomba amekuwa anaigiza sana. Yaani I wish yani mtu angekuwa anaongea, yani anaongea.
Kama ndo
Sijaipenda hiyo.
singechukua hata ya kwetu.
Ah, hiyo mbaya, yani mbaya. Idea nzuri, lakini aliongea akaongea vibaya. Sijui ni nani. Mwambie kazingua.
Ataambiwa.
Ataambiwa. Aya, namba 2 inaitwa Jiandae, yuko Domokayo mundani, Black Ninja pia amehusika.
Bonge moja ya ngoma nimesikiliza.
Domo, noma sana.
Hiyo ni siasa pia. Siasa.
Noma sana. Na namba 3 inaitwa Kazi Mbovu.
Jiandae.
NIKKI MBISHI mwenyewe ndo ka produce.
Hiyo hapo ipo kwenye tunaicheza muda si mrefu.
Of course, Skit Sitaki Maua Yenu, Black Ninja amehusika, lakini pia Katiba Mpya ndo ngoma ambayo imebeba mradi mzima, Pala Midundo mundani kahusika.
Na umo ndani sasa yeye amemsampo Mama Samia anasikika humo ndani.
Mama Samia, of course. Yeah.
Alafu Magufuli pia yumo, yuko Tundu Lissu pia.
Magufuli humo, kuna Warioba, kuna watu kibao. Yesu.
Shazi.
Watu wapo.
Aina
Tumepiga nao collab bwana waheshimiwa.
hiyo namba 5 wazee wangu. Namba 6 tumetoka kuisikiliza inaitwa Girl, yuko na Atan ka produce Black Ninja. Lakini namba 7 inaitwa Seiji wa Mtaa, Max Cortez humo ndani kahusika, Black Ninja pia ndo ka produce.
Chabu Nightmare, cheer.
Yeah. Namba 8 inaitwa Namba Unaisoma, NIKKI MBISHI ka produce mwenyewe. Lakini namba 9 inaitwa Nani Aliyeturoga, Kala Moto ka featured, lakini pia Black Ninja ndo kahusika.
Black Ninja.
Namba 10 Corporate na Belle 9, Black Ninja kahusika.
Black Ninja pia.
Namba 11 inaitwa Resolution, produced by NIKKI MBISHI mwenyewe.
Hiyo nimeproduce mwenyewe. Alafu ndani kuna Zuchu humo ukimsikiza vizuri humo.
Yupo.
Kwa hiyo tuseme Zuchu amekuwa featured.
Kaka yupo, wasije wakaanza kunidai hela zao. Yeye tumemsample tu.
Najua. Namba 12 bwana, Watanganyika wanadanganyika. Umeelewa eh? Akiwa pia mkoloni kashirikishwa ndani
Siasa hiyo.
Na Carola, Mama Carola Kinasha na Mkoloni.
pamoja na Carola Kinasha. Yeah. Pala Midundo ndo ka produce.
Pala ndo amehusisha humo, yeah.
13 inaitwa Bara Zuri ama Baradhuli, au sio? Pima Wenge, Beka Title.
Black Ninja, Pima Wenge, Beka Title ndani, yeah.
Yeah, noma sana. Lakini namba 14 Urafiki wa Maslahi, One The Incredible pamoja na JCB tumeisikiliza pia.
Humo ndio one JCB ni Black Ninja pia.
Yeah, namba 15 Muziki Haram akiwa na Mao.
Huyo sa Black Beats huyo hapo nimemweka Mau hapo.
Noma sana. Bana, namba Black Beats na Black Ninja ni watu wawili lakini wote ni maproducer.
Wote ni maproducer.
Aya, namba 16 inaitwa Legend in the Making, LITM.
Huyo Black Ninja pia kuna Conboy Cappuccino, Kanabino Cappuccino.
Bino. Kana Bino by the way.
Hadi nimemiss Cappuccino. Kanabino, Conboy.
Noma sana. Lakini pia namba 17 Fubu, FUBU Cypher.
Hiyo ni Cypher, yeah.
Various MCs wamehusika humo ndani, Black Ninja.
Yeah.
Bana 18 inaitwa Doomsday, Kita the Pro.
Huyo Kita the Pro ndo amepiga hiyo, yeah.
Skate namba 19 Mwanamdhiki.
Mwanamuziki.
Sio mziki, ni mdhiki.
Ni mziki, yani kwamba yani umechapika yani. Una jina kubwa afu guu vumbi, si unajua?
Yani wenye dhiki.
Ni mziki, si huu ni mziki tunaoimba, sio mziki.
Noma sana.
Oh, sijamaliza.
Aha.
Namba 20 by the way, mashairi, au sio? Black Ninja pia amehusika. Alafu kuna bonus, hiyo ni track namba 21.
Aha.
Kuna nini ndani ya ile nyumba? Yaani kuna nini ndani ya ile nyumba?
Yeah. Sasa mtu mmoja aliuliza mbona hii ngoma hii ilitoka siku za nyuma afu ipo humu? Nikamwambia ukisikiza hiyo ingepotea kama isingekaa humo, kwa sababu maudhui yake bado yanaendana na katiba mpya.
Yanaishi.
Kwa hiyo kabla haijapotea ilibidi iwekwe, ndio maana nimeweka kama bonus.
Yeah.
Yeah.
Hii imekuwa produced na Ghetto Ambassador pamoja na Kalumanatics.
Yeah, kama manake kikalulete, yeah.
Yeah. Yeah.
Sawa, sasa huyu hapa anasema anaitwa Hamisi Maningi.
Ndivyo.
Anasema anawapata live kutoka Mombasani, Kenya.
Yo.
Amesema safi sana wazito, katiba ni mpya.
Yeah.
Mombasa raha sana.
Avid nadhani Avid Fox 97 ndio kaandika katiba ni mpya.
Ndivyo. Yeah.
Sawa, tuko hapa na bado tunaendelea kuwepo, lakini tukacheze ngoma.
Ipi hiyo?
Kazi mbovu.
Kazi mbovu.
Kwani usipige hiyo jiandae hiyo ya domo hiyo? Piga hiyo jiandae tu kidogo domo.
Kidogo kazi mbovu.
Kazi mbovu. Hiyo track namba 3 ishaitaja.
Haya.
Ni Kimbishi mwenyewe.
Yeah. Where my Nyakubi's at? Yeah, Nyakubi's in the house. Katiba mpya hii. Yeah.
Yeah, vile watoto wakali wana hang na miejo Nungu Zanzibari, Honolulu, San Diego, bado sisiki nao muulize Jeremy Kiejo, sio ni wa kutrust kumwambia nishikie flow, nishikie flow ina sound kama nishikie do, kaa kimya usikie flow, saole nisikie nyo. Watu wanne kwa fasi, kama sijasho lazima mpanguse kamasi, acha
Yeah.
Oe.
mende waangushe kabati, mweka hazina aizunguke kamati, asitafune kwa chati,
Eh.
Yeah.
zaliwa bahati mbaya, naishi makusudi, hamna mwanaume maya, tupo sisi manyakubi, madini kama
Hakuna mwanaume tupo sisi manyakubi.
Eh.
Ruby, wandishi kama Ngugi, sisi la Kalonji nikichill na wanubi na warembo kama Judy,
Mliahidi mtaniambia hiyo.
Aha.
magenge kama Ludi, ama piano boys kwenye dance wana boogie.
Eh.
Yeah.
Eh.
Batman smoke Bob Marley.
Kazi mbovu boss kawa mkali.
Yo.
Eh.
Yeah, kizazi chote ndotoni about money.
Aseli ndio goma langu hili.
Bob Marley.
Hapo uko na mpepe.
Kawa mkali.
Ah.
Oi.
Sigara bwege.
Noma sana, noma sana.
Yo, katiba mpya hiyo mradi.
Oya.
Wanangu
Sasa oya, kuna utaratibu unajua namna ya kuzisikiliza.
Bwana. Hapa zimebakia dakika 2. Mimi natamani Nikki uambie, uchukue nafasi yako kuambia jinsi gani wanapata hii album na jinsi gani inawafikia na nini, chochote utakachotaka kuambia waambie.
Aya, kwanza mimi nashukuru sana kuwa hapa leo, au sio? Hii ni mara yangu ya pili tena tumekutana tena na siku kama ya leo Friday vile vile.
Yeah. Yeah.
Inawezekana tuna kitu na hii siku ya Ijumaa.
Ijumaa sisi huwa ni hip hop tu.
Je. Shukrani Mjini FM, au sio, kwa kufanya niwepo tena hapa na kuzungumzia katiba mpya.
Yeah.
Kwa fans na wafuasi wa Nikki Mbishi, na pia waendelee kufuatilia viunga vyangu vyote, tuseme linki zangu zote kwenye social media platforms zote ambazo mnaona mimi nipo, mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, wapi huko ndo kutakuwa na update ya information zote kuhusu kazi zangu zote kuanzia machata mpaka muziki, au sio?
Yeah.
Bei, kila kitu, ukinifuata mimi utakuta namba zangu na maelekezo, kila kitu. For more inquiry ni cheki mimi mwenyewe hapo, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hivyo.
Hivyo. Oh, hii biti Nikki inabidi adu some.
Eh?
Yeah, muongezee sauti tuondoke nayo.
Kwenye hii biti. Kwenye hii biti eh?
Yeah, hiyo hiyo.
Tujaribu kupata hata dakika moja za kwake atu bless hapa.
Yeah. Hiyo hiyo, hiyo hiyo.
Oi.
Bonjour.
Yeah. Wanauliza Nikki. Wanauliza Nikki. Okay.
Niki.
Okay, let's go. Yeah. Wanauliza Nikki unaleta habari gani za ajabu, na baki na cheka kichwani patikani jawabu, nje ndani kiunoni na kidani cha dhahabu, somo na meka wa marijani Rajabu, sikia naingia vitani Kiarabu na bila jo bila ya mashaka na puzia imani za vitabu. Je, fisi leo taka minofu zima taa, shem kasafiri, dada kasafiri, shem anaomba game batili, siwezi mili demu alivyo nawili, hivi ni kweli nastahili kumchezea mpaka sehemu za siri, kanga pendembe laki si pesa, kila kikatiza mamendo anabaki na pressure.
Sehemu za siri.
Jamani nei, ama kweli maanani yakosei, masista du mitani yaongei, katoboa ulimi mikuku miguu yote na kope, utadhani jini anataka atoke, na mimi naogopa tope, lakini tuache.
Anaitwa
Ai, leo michezo kitabu kidogo, I was trying to reminisce.
Neema Mitego.
Yeah, by the way, shout out kwa mwanangu Nei pale popote alipo.
Bwana ana goma lake limepigwa tena leo, amesema kwamba kuna goma, ngoja sio hilo.
Hey, ni kali. Sure.
Kuna goma fulani la zamani kidogo leo limepigwa, akasema hakuna rapper yoyote Bongo anayemzidie kuchana.
Neyu.
Nei Mbishi jamaa pia watu tunataniana sana.
Haya.
Noma sana, Neyu Mitego.
Haya.
Bwana, ilikuwa ni poa sana eh.
Of course.
Sisi tunachokifanya hivi sasa ni kuelekea kwa J Mo kwenda kumpa
Yep.
Aha.
support, lakini vile vile familia ya hip hop inaendelea kuenjoy kwa sababu Professor J anachokifanya right now ni kuongeza tu shavu.
Of course.
Shavu.
Ndio kilichobaki.
Yani ndio kilichobaki, yani anaongeza tu shavu. So J na J ni Professor J na J Mo, na hii ni tathmini, au si ndio?
Yeah. Yeah. Tathmini.
Yeah.
Bana, shout kwa wote wanaoendelea kuwakilisha poa.
Usiku mwema.
Sholo Mwamba ametisha sana, German amefanya poa.
Yeah.
Shout kwa everybody, au sio? Hapa inaitwa The Industry. Auf.
Naahidi kuwa makini mpaka siku nafukiwa chini na Mungu aliye hai.